Acha. Lazima umkaribie kwa ukali, kwa kutumia lugha yoyote ile, lugha yoyote ile ambayo itamtoa pale. Na ndicho alichokuwa anakifanya MBARIKIWA. Alikuwa anatumia lugha ngumu ili kuweza kubadili uovu, waovu waweze kuwa wema, kwa sababu zimetumika hekima nyingi za wachungaji. Wachungaji wengi wametumia hekima nyingi, wameomba sana, lakini hakuna mabadiliko yoyote. Ndipo Mungu alipomtumia MBARIKIWA ambaye ndani yake yeye kaweka ujasiri, na yeye kala kiapo baada ya kutoka katika kifo, kala kiapo kwamba ukitoka hapa ukaseme yote nitakayoweka katika kinywa chako. Kamtumia yeye kwa kile kiapo kwamba usiposema utarudi huko ambako ulitakiwa kwenda leo, usiposema. Ndio maana kamtumia yule. Wengine wote wametumia hekima, imeshindikana. Wametumia busara, imeshindikana. Wameomba wa kuomba, imeshindikana. Ndipo Mungu anainua mtu ambaye ataenda kuongea lugha ambayo itaeleweka, lugha ambayo utasikia, lugha ambayo mtasikia, hata kama atawekwa gerezani, lakini ni lugha ambayo itasikika. Yesu alitumia lugha ngumu. Yohana alitumia lugha ngumu kwa watu wenye mioyo migumu na shingo ngumu. Stefano anawaambia watu, enyi watu msiotahiriwa mioyo, wenye shingo ngumu. Wewe fikiria, anasema enyi watu msiotahiriwa. Wewe mwambie tu mtu kwamba hujatahiriwa, lakini yeye anawaambia kundi la watu, enyi watu msiotahiriwa mioyo. Ilikuwa ni hekima hiyo? Haikuwa hekima, haikuwa hekima. Unakutana na Yohana, anawaambia watu pale palikuwa na viongozi, palikuwa na askari, anawaambia enyi majoka, wana wa majoka, ni nani aliyeonya na mpaka mnataka kuikimbia hukumu? Ni nani aliyewashtua nyie? Enyi majoka, wana wa majoka. Hiyo ni hekima, kuwaita majoka, wana wa majoka. MBARIKIWA alikuwa anaitafsiri Biblia hii. Hata uende theolojia huwezi ukapata kutafsiri Biblia sawa na ilivyomaanisha. MBARIKIWA alichokuwa nakifanya ni kuisoma Biblia kama ilivyomaanisha, kama ilivyo, sio ile nyingine ambayo unajiongoza eti yani ufunuo unataka uwe na hekima. Hapana, soma maandiko yalivyoandikwa. Alimwambia Herode, ewe mbweha, akamwambia ni yule mbweha. Na taarifa bila shaka zilimfikia Herode, kwa sababu alikuwa aongei ofisini, alikuwa aongei sirini kwamba we Herode mbweha. Kamwambieni yule mbweha, enendeni mkamwambie yule mbweha kwamba nina siku 3 za kufanya kazi. Yule mbweha, afu ni mfalme huyo, ni mfalme huyo. Wakati mwingine anajiuliza, watu wengi sana huwa tunasema kwamba Yuda alikosea, yani kama Yesu angekuwepo mimi ningeshikamana naye, mimi nisingeweza kumkana kama Petro, mimi nisingeweza kufanya kama Yuda alivyofanya, mimi nisingeweza kufanya kama Mafarisayo, yani mimi ningeelewa. Unajua, unaongea hivyo ni kwa sababu umesoma na umegundua kwamba yale mambo aliyekuwa anafanyiwa ni Yesu mwana wa Mungu, lakini wale nao hawakujua huyo anayemfanyia ni nani, ni mwana wa Mungu kweli? Kwa sababu alikuwa hana alama, hawakujua. Na ndio maana leo hii unajua wengi wanasema kwamba MBARIKIWA alikuwa anaikashifu serikali, alikuwa anatumia maneno magumu, alikuwa anatumia maneno makali. MBARIKIWA hakuna neno gumu, hakuna neno kali ambalo amelitumia ambalo aliko ndani ya Biblia. Yaani hakuna. Hakuna. Anawaita watu chawa, anawaita watu kunguni, anawaita watu sijui nyumbu, anawaita watu yani majina ya wanyama. Ukisoma huko kwenye Biblia kuna watu Yesu alisema kwamba siwezi kuwapatia, siwezi kumpa mbwa chakula cha watoto. Lakini ukisoma hii kubwa kuliko katika Luka 13 mstari wa 31 anasema saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua. Akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama, leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu nakamilika. Anakuambia nendeni mkamwambie yule mbweha. Yaani anamuita mfalme mbweha. Anamuita mfalme mbweha. Sipati picha. Ingelikuwa ni Mbarikiwa leo hii, angemuita mfalme, angemuita rais mbweha, angemuita rais jina la mnyama. Sijui hukumu yake ingekuwaje. Sijui ingekuwaje. Lakini kwa wachungaji wanasema hao hana hekima. Lakini sisi wengine tunasema basi hana hekima kama Yesu alivyokuwa hana hekima. Mnaojiita mna hekima, Mbarikiwa anaita watu kunguni. Ikiwa Yesu alimuita Herode mbweha, haikutosha. Kuna muda alimuita Petro shetani. Alimwambia rudi nyuma shetani. Hapo waliosomea theolojia wanakuambia, oh, yeye alikuwa anamuona shetani nyuma yake. Na Yesu hapa naye alikuwa anamuona mbweha nyuma ya Herode. Haya basi naye Mbarikiwa tutasema anamuona kunguni nyuma yako, wewe anayekuita kunguni. Anaona tabia za uchawa nyuma yako. Anapokuita nyumbu, basi anaona tabia ile ya unyumbu nyuma yako. Yaani mwenzako anaumia, maana tabia ya nyumbu, mwenzako anaumia na wewe mwenyewe unakuwa unaangalia. Na wewe mwenyewe unakuwa unamwangalia tu. Ndivyo ilivyo tabia ya nyumbu. Mwenzake analiwa hapo na anaendelea kula majani. Hayajanikuta mimi. Na hata yeye mwenyewe akiwa analiwa, yani hata kujitetea nyumbu hajiteteagi. Ukiitwa nyumbu basi jua ni wale watu ambao wenzako wanapolia, wewe unaendelea kupiga msosi kwamba hayajanikuta mimi bwana. Mimi hayo hayanihusu. Mambo ya serikali haijalishi wamefanya nini, hayanihusu. Mambo ya Ngorongoro, kwani mimi naishi Ngorongoro? Ukiona mwenzako ananyolewa na wenzako tia maji. Alichokuwa anaongea Mbarikiwa, alikuwa anaongea na yeye alikuwa anatimiliza wito wake katika Biblia. Na ameagizwa akemee, akalipie, aonye. Sasa huwezi ukakaripia eti ukisema, yaani si kukaripia au kukemea. Unapomkemea mtu ukisikia kwamba amekemewa, ujue amefokewa. Na ndio maana ukiangalia hapa Marko 1 mstari wa 22, nisome mstari wa 22, nianzie 21. Wakashika njia mpaka Kapernaum, na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akifundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Alikuwa akifundisha kama mtu mwenye amri. Huwezi ukawa unamkaripia mtu, ukawa unamkemea mtu, ukasema tunaenda eti kwa hekima, yani kwa sababu ana cheo, yani baba. Kwa sababu pale unapokuwa unafundisha unakuwa unawakilisha ufalme wa Mungu. Pale huyo mtu anapokuwa anaongea, mtu wa Mungu anapokuwa anaongea, anakuwa anamwakilisha Mungu. Yeye ni sauti ya Mungu, yeye ni kinywa cha Mungu. Kwa muda ule Mungu anakuwa anatumia kinywa chake. Haijalishi ataingia kwenye matatizo kiasi gani, haijalishi atatukanwa kiasi gani, haijalishi atachukuliwaje, lakini kwa muda ule anakuwa anaongea kama sauti ya Mungu. Na ndio maana akasema anaongea kama mtu mwenye amri. Mbarikiwa alikuwa anatimiliza wajibu wake, ameagizwa akemee, akalipie, aonye. Huwezi ukawa unamkemea mtu au unamkaripia mtu, anambia wewe takuchapa wewe. Ukisema wewe una hekima, wewe umemzidi Yesu. Mbarikiwa anatukana matusi, basi amemwiga Yesu kutukana matusi. Basi Yesu ndo aliyemfundisha matusi. Basi Yohana ndo aliyemfundisha matusi. Yohana aliyeita watu enyi majoka, wana majoka, ndo aliyemfundisha Mbarikiwa kuita watu nyumbu. Yohana yule yule aliyekatwa kichwa, aliyefungwa gerezani, na yeye alifungwa gerezani kwa sababu ya hayo. Sasa wewe ni mtakatifu kuliko nani? Mtakatifu wewe na Yohana.
Alikuwa ana hekima, ndio maana kafungwa. Nani mtakatifu? Nani mtu wa Mungu? Yesu anakuambia katika uzao wa mwanamke hajawahi tokea mwanamke, hajawahi tokea mtu aliye kama Yohana katika uzao wa wanawake. Wewe umo wewe. Basi ana matusi, ukisema MBARIKIWA na matusi, basi ana matusi kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Matendo, vile alivyowaambia, anavyowaambia Stefano, anawaambia watu, enyi msiotahiriwa mioyo, enyi Wayahudi. Yaani sawa sawa anawaambia enyi Watanzania msiotahiriwa mioyo, wenye shingo ngumu. Mtumishi una hekima. Hekima gani? Isome Biblia kama ilivyoandikwa na isome kama ilivyomaanishwa. Usitafsiri na kuongeza vya kwako. Alichokuwa anakifanya MBARIKIWA ni kuitafsiri Biblia. Wakati wengine wamezoea kusomewa baraka, kusomewa mambo ya kubarikiwa, kuwabariki tu watawala, hakuna yoyote ambaye anabadilisha chochote. Biblia inasema hakuna asemaye rejesha, hakuna asemaye rudisha, wote ni waoga. Na ndio maana Mungu kamuinua kwa kusudi la kuweza kunyosha na kurejesha nchi hii katika mapito yaliyonyoka. Ndio maana anajiita sauti ya mtu aliaye toka nyikani, ambaye anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde litasawazisha na litasawazishwa, na mahali pale ambapo palipoparuzwa patasawazishwa. Ndo maana ya mtu aliaye toka nyikani. Hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya kunyosha pale ambapo hapako sahihi, na yeye amewekwa kwa wakati kama huu kwa ajili ya kunyosha mahali pale ambapo hapako sahihi, pale ambapo anaona wengine wote wanaogopa kukatwa vichwa, wengine wote wanaogopa kupoteza maisha yao, wengine wote wanaogopa kupoteza kola zao, wengine wote wanaogopa kupoteza sadaka. Tutapoteza vibali vyetu, watatunyang'anya vibali vyetu. Lakini yeye akaona hapana, mimi nitaishi kwa ajili ya Mungu na nitaitafsiri Biblia kama ilivyomaanisha. Basi hata anavyojiita sauti ya mtu aliye kutoka nyikani, jina limemfiti na limemfiti kweli kweli kabisa. Yuko pale alipo ni kwa sababu ya kuitafsiri Biblia na maandiko sawa sawa, sio kama walivyosomea waliosoma theolojia. Hapana.